Sasa wewe ambaye unakaa kila siku unatukana mitandaoni kwamba tapeli huyo sijui nani, unapoteza muda bure. Kwa nguvu ya kile ninachokiamini, niko tayari kuamka nikakuta pesa ziko hapa kwenye kitanda. Umenielewa? Na maisha yakaenda. Nasema hivi, huyu anayetukana mtandaoni kusema sijui nini, hamna lolote, sijui hakuna mizimu na nini na nini, huyu anaweza akatukana, na mimi nasema hata kama asije kwangu au mtu yeyote asije kwangu mimi, maisha bado yanaendelea kwenda kusonga mbele, kwa sababu ninao uwezo wa kile ninachokiamini. Asubuhi nikaamka na nikakuta meza na pesa ziko mezani hapa. Hiyo sio ya masihara, nakwambia ukweli. Sasa kwa yule anayetukana, mimi hata sishoboki naye na wala sihitaji yeye aje hapa. Umenielewa? Kwa sababu imani yake haimtumi huku, aniache mimi mwenye imani yangu ninayoiamini. Sawa? Nina takriban mwaka wa 11 sasa huu kwenye hizi shughuli za tiba. Umenielewa? Kwa hiyo ninao uwezo wa kusema natia nia usiku huu, kesho nishushiwe mzigo mezani au juu ya neti, na ikawa.
Kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nimekuja kufanya mahojiano na Dr. Riziki. Kama mnavyomuona, na imani wengi mnamfahamu, muda mwingi huwa anazungumza kuhusu kazi mbalimbali za mizimu anayomiliki, na leo anakwenda kuzungumza ukuu wa mizimu ya Afrika. Na imani wengi mnafahamu kazi za mizimu, namna ambavyo inatakiwa ipewe heshima, japo kuna baadhi ya watu huwaga hawapendi kuipa heshima ama kuabudu mizimu. Kwa hiyo Dr. Riziki anakwenda kuzungumza ukuu wa mizimu ya Afrika. Dr. Riziki, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za majukumu?
Mungu ni mwema, majukumu yanaenda vizuri sana.
Alhamdulillah, na sisi tunamshukuru Mungu, harakati zinaenda vizuri. Karibu.
Nimekuja kwako tuzungumze, wewe kama mganga wa jadi, mganga wa tiba asili, nini ukuu wa mizimu ya Afrika? Na imani wengi wanaweza kujifunza hapo kutoka kwako Dr. Riziki, karibu.
Tukizungumzia swala la ukuu wa mizimu ya Afrika, mizimu kwanza, watu wanatakiwa waweze kujua kwamba mizimu ni kitu gani, sawa? Wakishafahamu mizimu ni kitu gani, ni rahisi kuweza kutoa elimu, sawa? Na leo umekuja na somo zuri sana ambapo kimsingi naamini watu wataenda kuelimika. Najua wapo watakaoshambulia, haswa wale waliopotoshwa katika imani zao na kuamua kutoka kwenye leli kurudi katika imani za wazungu na Waarabu, watatukana. Najua hilo, lazima watukane, lakini kazi yetu sisi ni kuendelea kutoa elimu. Umenielewa? Ndo kanuni zetu sisi madaktari, kutoa elimu. Unaitaka ifuate, huitaki pita, uendelee kutawaliwa. Sawa. Kwa tukizungumzia mizimu, mizimu ni kitu gani? Kwanza watu wanatakiwa watambue kwamba mizimu ni nafsi. Sawa? Mizimu ni nafsi ambayo imeacha mwili na kusogea karibu na Mungu, ndo tunaita mizimu, ambapo kwa wenzetu wazungu wanaitwa spirit au sherini. Umenielewa? Shirini ni neno la kizungu lenye kiashirio au lenye maana ya mizimu. Lakini mtu anapotamka shirini au anapotamka spirit anaonekana yuko sahihi, anazungumza kitu muhimu. Lakini ukisema neno mzimu, yani ukitumia lugha ya Kiswahili ukatamka mizimu, mtu anakuona shetani. Umeona? Anakuona shetani kabisa. Sasa leo nataka niwaambie kwamba wanatakiwa wasiwe watu wenye kupuuza kitu mizimu. Wazungu wanaheshimu mizimu, na ndio maana unakuta mataifa yao mpaka sasa hivi ni mataifa ambayo ni tishio duniani. Tukizungumzia bara la Ulaya tunaweza kusema ni miongoni mwa mabara tishio kwenye ulimwengu wa dunia. Sawa? Tukizungumzia Korea, tukizungumzia India, tukizungumzia Japan, ni nchi ambazo zimekwenda ku advance kwa kiasi kikubwa sana. Yaani zimepiga hatua za kimaendeleo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini? Hawadharau mila na desturi zao. Sawa. Lakini sisi tumekuwa wingi wa kuweza kudharau mila na desturi.
Ukizungumzia habari ya mzimu wa Mwafrika watu watakuona kichaa. Umenielewa vizuri? Lakini kule kule ambako leo tunaona mataifa ya wenzetu yako juu kwa sababu ya kuweza kuthamini asili yao, tunatoka huku huku kwenda kwao kwenda kufanya matibabu. Kwa nini? Wenzetu walianza kujenga misingi imara chini. Sawa? Wenzetu walienda kujenga misingi imara ya kuwasiliana na mizimu yao. Ndio maana mataifa yao mpaka leo yako vile. Sawa? Leo hiyo leo wewe nani pia unatoka hapa kwenda kutibiwa India na mlonge ambao uko Tanzania tayari. Umenielewa?
Mti huo.
Mti wa mlonge unaufata India kwenda kutibiwa, mti wa muarobaini unaufata India kwenda kutibiwa, wakati umeuacha hapa hapa Tanzania, kwamba ukiutumia hapa utaitwa mshirikina. Umenielewa vizuri? Kwa watu wanatakiwa waelewe mizimu ni kitu gani, asili yake ni kitu gani, utamaduni. Unapoacha utamaduni au unapoibeza mizimu, hao ni miongoni mwa watu ambao wamelaaniwa. Yaani ukiichukia mizimu tunasema ni miongoni mwa watu ambao wamelaaniwa. Kuna laana ya kimizimu ambayo ndio inayotutafuna kwenye bara letu la Afrika. Hiyo nataka nikwambie. Laana ya kimizimu ni ndo laana namba moja inayotutafuna kwenye bara letu la Afrika. Kwa sababu gani? Tumeshaaminishwa kwamba tukirudi kwenye asili yetu ni ushirikina. Tumeshaaminishwa kwamba uganga ni ushirikina. Umeelewa? Tumeshaaminishwa kwamba mizimu ni mashetani.
Hapo kwenye uganga ni ushirikina, ama labda waganga mnaloga sana nini?
Unajua kwenye kuloga pia hatukatai. Hata wazungu wanaroga, hata Waarabu wanaroga, Wachina wanaroga, Wajapani wanaroga. Asikudanganye mtu. Umenielewa? Lakini uchawi wetu unatofautiana. Uchawi wa Waafrika walio wengi ni uchawi wa kuharibu. Wenzetu ni uchawi wa kujenga. Sawa? Unaweza ukakuta leo unaamka daraja limejengwa. Limejengwa na nani usiku kwa usiku hujui. China huko. Umenielewa vizuri? Na ndio maana unakuta tunatoa wakandarasi kutoka China wakati tuna uwezo mkubwa barani Afrika kuweza kuzalisha wakandarasi na wakatusaidia. Lakini tunaenda kuchukua wakandarasi wapi? China. Tunaenda kuchukua wakandarasi Ulaya, India, ndo wanakuja kutujengea nchi.
Wanasimamisha nguzo ndani ya bahari.
Ndani ya bahari. Nguzo zinasimamishwa ndani ya bahari. Baada ya wiki tu naona daraja limesimama ndani ya bahari. Umenielewa? Ni uchawi wa kutoka wapi? China huko kwa wenzetu. Umenielewa? Sisi tunazidi kudidimia kwa sababu tunajidharau. Kwanza tumeshaaminishwa kwamba sisi si lolote, si chochote. Na sisi tunashupaza kusema kwamba kweli si lolote, si chochote. Na ndio maana unaona tunatukanana kwenye mitandao. Tunapotoa elimu kama hizi, watu wanaingia kucomment matusi. Umeelewa vizuri? Lakini na sisi hatuchoki. Wenyewe watukane, waendelee kutukana. Sisi elimu ni kawaida yetu kuendelea kutoa. Umeelewa vizuri? Anayeomba mizimu ni daraja la kumfikia Mwenyezi Mungu. Na mtu yoyote ambapo anapofanya maombi yake kupitia mizimu ni rahisi kujibiwa na Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa? Ndicho wanachokifanya wenzetu wazungu. Hawadharau mizimu, wanafanya mpaka birthday kwenye makaburi. Sisi ukienda makaburi yetu unaweza kukuta ni vichaka tu. Karibu miaka 10 makaburi hayajawahi kusafishwa.
Yani mtu amesusa kaburi la ndugu yake.
Kasusa kaburi la ndugu yake zaidi ya miaka 10. Umenielewa? Mpaka anaenda kwenye kaburi siku hiyo anatafuta hivi alizikwa wapi. Lakini ukienda kwenye makaburi ya wenzetu ni tiles mpaka unashindwa hata mahali pa kutemea mate. Umenielewa vizuri? Sasa watu wanatakiwa waweze kuzijua hizi elimu. Wanatakiwa waweze kujua hizi elimu kwamba mizimu ni kitu ambacho kinatakiwa kuweza kuthaminiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na laana ya kimizimu haiwezi kutibiwa kwa mganga wa kienyeji wala hospitalini.
Kama mtu ana laana ya mzimu,
Ukiwa na laana ya kimizimu huwezi kutibiwa kwa mganga wa tiba asili au mganga wa kiutamaduni au mganga wa hospitalini. Huwezi kutibiwa.
Labda anaweza kutibiwa pale pale kwenye kaburi ama inakuwaje? Yaani aende pale kwenye kaburi aanze kuomba msamaha, aanze kujieleza ama ni nini?
Nilishawahi kuzungumza, kuna moja kati ya darasa langu nishawahi kusema kwamba katika laana kuu, kwanza laana kuu, laana katika laana ambazo zenye nguvu, laana zenye nguvu ulimwenguni ni laana za aina tatu. Laana ya kwanza ni laana ya Mwenyezi Mungu, ambapo mganga yoyote hawezi kuitoa ile laana zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, ukatubu. Umenielewa vizuri? Laana ya pili ni laana ya kimizimu.
Sawa. Na laana ya tatu ni laana ya wazazi. Hizo ni laana kuu tatu ambazo kimsingi hazina matibabu. Matibabu yake ni kuenda kwa mfano, ikiwa ni laana ya wazazi, kimbia uende ukatubu kwa wazazi kwa yale uliyowakosea. Kama ni laana ya Mwenyezi Mungu, kimbia kwenye imani yako, nenda katubu kwa Mwenyezi Mungu kwa yale uliyomkosea Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Kama ni laana ya kimizimu, tafsiri yake nenda sehemu ya matambiko uende ukaondokane na hiyo laana. Nenda sehemu ya matambiko ukatambike na kula chakula cha kiroho na mizimu yako ikusamee dhambi yako.
Mtu atajuaje kwamba yeye ana laana ya mizimu?
Kujua kama ana laana ya mizimu, tafsiri yake lazima afike kwa madaktari wa tiba asili kuweza kumsaidia. Kwa sababu kuna mwingine anaweza ukakuta amepigwa maisha kana kwamba yani kila atakachofanya hakiwi. Anafunga ndoa zaidi ya 10, kila ndoa atakayofunga inavunjika. Mahusiano yake hayaeleweki, biashara zake hazieleweki. Umeelewa vizuri? Anaenda kwa waganga, mganga huyu atamwambia bwana, umelogwa na shangazi yako, wewe umelogwa na mjomba wako, wewe bwana rafiki yako ndo tatizo, kazini kwako ndo anakusumbua. Atamaliza waganga zaidi ya 100, lakini mwisho wa siku asipate uafueni.
Kumbe ni laana ya mizimu.
Kumbe ni laana ya mizimu, kapigwa na laana ya kimizimu. Suluhisho ni nini? Ni kurudi kwenye matambiko, mila na desturi yake. Akachinje mbuzi au akachinje ng'ombe, kula chakula cha kiroho na mizimu yake, na aiombe radhi mizimu yake. Mizimu ndo kwenye jibu, kwa sababu Waafrika sio siri, mimi sikufichi. Waafrika tumetelekeza mizimu kwa kiasi kikubwa kwa muda mrefu sana. Na hii yote ni kwa ajili ya kuaminishwa na wazungu pamoja na Waarabu kwamba asili yetu ni ushirikina na uchawi. Sijui utakuwa umenielewa vizuri hapo. Kwamba asili yetu ni ushirikina na uchawi. Tumeshaaminishwa na hizi jamii mbili, wazungu na Waarabu. Sawa. Mtu akiona amekuja hapa labda kwa Dr. Riziki kuja kupigwa nyungu, huo ni uchawi, hutakiwi kufanya hivyo, nenda hospitali wewe au nenda kanisani. Umeelewa vizuri? Wamejitahidi kutumia nguvu nyingi kuishusha teknolojia ya Mwafrika, lakini sisi tunatumia sasa nguvu nyingi kuweza kuirudisha asili ya Mwafrika.
Mambo ya kupiga nyungu,
Mambo ya nyungu hayo, unaona? Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapuuza na kudharau, sisi tunamtizama tu, tunaendelea kusonga mbele, haturudi. Mtu yeyote anayetukana wala hatumwendekezi.
Okay.
Tunampa nafasi ya kutukana, sisi tunasonga mbele.
Hivi kwa Afrika, mzimu wa Afrika uko wapi?
Mzimu wa Afrika tulikuwa hatuna, lakini kwa sasa mzimu wa Afrika tunao wenye makao yake makuu hapa Tanzania. Umenielewa? Mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze ndiko ambako tumeweka yale makao kwa ajili ya kuweza kukutania madaktari wa tiba asili kila mwaka pale, kwanza kubadilishana ujuzi. Umenielewa? Lakini pia mzimu ule uko pale kwa ajili ya kuweza kusaidia Wanaafrika waliotelekeza mizimu yao kwa muda mrefu. Tunachokifanya sisi baada ya kugundua kwamba changamoto za maradhi za huyu Mwafrika zinatokana na mizimu, na kwao tayari walishatekwa na dini za kigeni, hawathamini mizimu tena, tunamsaidiaje? Kwa sababu ukimwambia rudi nyumbani katambiko, unakuta baba mlokole, mama mlokole, msaada hakuna pale. Na kama ni kanisani wameshapelekwa zaidi ya mara 20, kuna unafuu hakuna. Sawa? Sasa mtu kama yule ambaye ameathiriwa na mizimu yake, kaishachapwa na mizimu yake sawa sawa, huwezi kumwambia rudi nyumbani kwako wazazi wako wakakutambikia. Wazazi gani? Hata kama wako hai, wazazi gani? Tayari wameshamezeshwa sumu na Waarabu pamoja na Wazungu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa namna yoyote yule mtu kusaidika. Ndipo tukaamua kumbe kuna haja ya kuweza kuanzisha kitu kinachoitwa Mzimu wa Afrika, kuwasaidia watu wenye changamoto kama hiyo. Huwezi kumwambia arudi nyumbani hali ya kuwa mama mlokole, baba mlokole. Nini cha kufanya? Wewe muulize tu jina la ukoo upande wa baba yako ni nani, atakutajia. Labda pengine anaitwa Mgonela kwa upande wa baba. Mama yako jina la ukoo anaitwa nani? Labda Mginia. Yale majina ndo majina asili ya mizimu yake. Cha kumsaidia sasa kupitia majina hayo hayo mnakwenda kumtambika pale na mambo yanafunguka. Umeelewa?
Kuna baadhi ya watu mmeshawapeleka kwenye mzimu wa Afrika ambao uko Bagamoyo na watu wameshafunguliwa
wengi sana, ni wengi mno.
Umenielewa? Sema tunashindwa kuweza kuanika shuhuda kwa sababu ya maudhui tuliyojengewa, kwamba ikionekana kwamba labda fulani alienda pale akafanikiwa, mwisho wa siku yule watampiga picha mbaya kwamba mshirikina, kumbe na yeye yule bwana alifika pale. Umenielewa? Kwa hiyo tunajaribu kuweza kufanya kazi kwa maadili ya kazi zetu. Tunatunza siri za wahitaji na wagonjwa kwa maadili ya shughuli zetu. Naam, lakini kama ni swala la mashuhuda wako kibao, lakini tunashindwa, tunamwanikaje? Unakuta labda pengine ni kiongozi mkubwa wa chama, labda kiongozi mkubwa wa serikali kwenye mataifa mbalimbali, kafika pale, lakini tunaanzaje sasa kusema ni shuhuda pia huyu alifika pale akatatuliwa changamoto zake, labda alikuwa anaumwa, labda alikuwa na changamoto fulani, tukaweza kumtatulia shughuli zake pale, kwa mifumo ambayo tumeshajengewa ya kudharauliana, ya kuonana kwamba sisi ni washirikina, ni wachawi. Tunaanzaje kuweka shuhuda ya mtu hadharani? Ni ngumu.